Na kwa sababu Yanga walishajaribu kwenda CAS wakarudishwa.
Sio walijaribu, wameenda na wamerudishwa.
Yes, TFF kwa vile wakaonyesha kwamba wao na mamlaka na mpira wa nchi hii, wakatoa tarehe. Na of course iko hivyo, lakini wao wanalitazama vipi hili?
Ya, mimi naamini kuna muda kama wameshindwa kuja na taarifa ambayo ni sahihi, ambayo pengine inaweza ikawaridhisha watu na wote wakawa kitu kimoja, baada ya taarifa kuja, kuna mmoja basi anapaswa kukaa na kuomba radhi kwamba kuna sehemu tumekosea, lakini kwa kuridhiana baina ya hivi vilabu viwili na mashabiki nao waone kwamba kuna makosa kweli yalitendeka mpaka mchezo huu haukuwepo.
Na mashabiki waridhike.
Hata kama kuna mmoja ambaye anaamini kuna kanuni inayombeba na kuna vitu ambavyo alivizingatia mpaka yeye akaona kuna umuhimu wa kutokupeleka timu uwanjani, na mwingine akaona kuna vitu ambavyo vinambeba akapeleka timu uwanjani. Kitu kimoja ambacho kinaweza kikafanya hawa watu wakawa pamoja ni mazungumzo ambayo watazungumza na kuwaweka tena pamoja na kuona kwamba maisha ya mpira yanapaswa kuendelea. Maisha ya mpira yanatakiwa kuzungumzwa kila siku. Hatupaswi kuzungumza jambo moja ndani ya miezi mitatu, minne, mitano, hangali kuna sehemu ambapo sisi kama wakubwa tunaona tumekosea. Kwa nini nasema kuna mmoja ambaye anapaswa kuomba radhi? Huyu ambaye tunamlenga ni ambaye anatupiwa maneno na watu wengi, ambao upande mmoja unalalamika, ambaye ni bodi ya ligi. Wa huyu ndiye anasimamia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Maana yake vilabu vyote ambavyo vinashiriki kwenye michuano ambayo yeye anaihodhi ama anaisimamia, maana yake wako chini yake. Maana yake ataangalia, bwana, taarifa na tafiti ambazo sisi tumezifanya, tumeona hazilipi au tumeona hazijakaa attention ama hatujapata uchambuzi, hatujaona kile ambacho kimesababisha tukaahirisha mchezo.
Mchezo. Na tunaomba radhi
Na tulitoa taarifa ya kwamba pengine kulikuwa na viashiria ama tulitoa taarifa ya kwamba kuna viashiria vya uvunjifu au ambavyo vinahatarisha mchezo usichezwe.
wa amani.
Kama inakuwa ni hivyo, maana yake wao wanaridhia, tumeangalia ndugu zetu, tumefanya uchunguzi, tumeona uchunguzi wetu, majibu ndio haya hapa. Ili tuwe waungwana na mchezo uchezwe na vitu vingine na maisha mengine ya football yaendelee, basi tunaombeni tu, tumekosea na tunaomba radhi, na tutaomba radhi kwa wananchi, tutaomba radhi kwa mashabiki, tutaomba radhi kwa yule yeyote ambaye alihudhurika na huu mchezo.
Kwa sababu
Hapo na nyinyi mtacheza.
unajua shida sasa hakuna kilichotokea kilichofanyika kati ya hivyo. Na kwa mtazamo wako.
Yaani ndio maana yake kwa mimi, kwa maslahi ya soka letu.
Yes.
Hapa hatumlengi Karia, hatuwalengi bodi ya ligi, lakini tunaangalia soka letu tunatamani liende wapi.
Hatuilengi bodi.
Tukishajua kwamba linatakiwa kwenda katika njia fulani ama linatakiwa lipite njia hii ili tufike hatua ya mbali, maana yake kuna vitu vingine kama tumeona ni vimeshakuwa ni makosa, tukubali kwa wale wadau ambao wanatufuatilia. Ingekuwa ligi ni ya mtu mmoja, maana yake inafuatiliwa na mtu mmoja, pengine ingekuwa ni sawa, sababu kila mtu angekuwa na haki ya kutoa maamuzi ambayo yanambeba mwenyewe. Lakini kwa vile inafuatiliwa na wengi na hawa watu, kuna watu ambao wanaumia na inashiriki na wengi, basi kuna muda unapaswa kuviomba radhi hivi vilabu ili maisha mengine yaendelee. Na tunajua thamani ya ligi yetu inapanda kila siku, inapanda kutokana na hivi vilabu vyetu vingine vinazidi kufanya vizuri zaidi kwenye upande wa michuano mikubwa. Zilitoka takwimu kwamba sisi ni wanne barani Afrika, kutoka no, ni watano kwa bora barani Afrika kwa ubora. Maana yake angalia, kuna mataifa ambayo tumeyapiga gepo hapo, ukiangalia kwenye jina lao na aina ya wachezaji ambao wanao, sisi tunaonekana ni wakubwa zaidi yao. Simba mwenyewe yuko kwenye nafasi ya 4 kwenye ubora barani Afrika. Angalia, kuna maana yake anaungana na Mamelodi Sundowns, Esperance Tunis, Al Ahly. Ni vilabu ambavyo ukiviangalia ni top. Maana yake sasa thamani ya mchezaji au timu fulani iko kwenye nafasi fulani barani Afrika. Ukiangalia watu wataangalia kwenye ligi na ligi iko kwenye ubora gani. Lakini ukija kukuta kuna kashikashi ama vitu visivyofaa kwenye ligi, hakuna mtu ambaye atakuwa anapendezwa na kufuatilia na hiyo ligi kama kuna misuguano na vitu ambavyo havieleweki.